Mmoja akamsikia mtu mmoja kwenye TV anasema, unajua yule anadhalilisha sana watendaji yule. Moyoni nikapata kitu kikaniambia, sina uhakika kama ni roho wa Mungu au ni mawazo yangu, lakini nilipata kitu moyoni kikaniambia, waovu wengi, wazembe wengi na wala rushwa wengi wana umoja sana, kiasi kwamba ukimgusa mla rushwa mwenzao au mvivu mwenzao, wavivu wote wananyanyuka. Ni kama kugombana na mlevi, watanyanyuka walevi wote, hata hawaulizi ni kitu gani kimetokea. Watakushambulia afu baadaye sema, kumbe ni wewe. Hata kama ni mkwe, baadaye kuja kukumbuka kwamba umempiga mkwe wao. Lakini hasa tabia hii imefumbia sana dhambi kwa kiwango cha kwamba mtumishi mzembe, mwizi na mla rushwa wanataka eti na yeye umsifie sifie. Na ndio maana utasikia watu wanajua, bana yule anadhalilisha watu, anadhalilisha viongozi. Mimi mwizi, mzembe, mla rushwa siwezi kumvumilia. Yaani maumivu aliyosababisha kwa wananchi ni makubwa mno. Yaani wewe ule hela za ujenzi wa barabara au mradi wa maji huu, wananchi wanakosa maji, unakula. Alafu tukikuuliza maswali hapa huna majibu. Alafu sasa tukuchekecheke tu. Sio mimi. Kwa ukisikia tu mtu analalamika kwamba anajua bana yule bwana watumishi anawazalisha sana, jua huyo naye ni miongoni mwa wale. Mmenielewa ndugu zangu Arusha? Ukisikia mtu analalamika tu, kwa mfano amekuja huyu mtu wetu wa maji hapa. Si mmempigia makofi nyinyi, ni mimi. Yaani kwa maelezo yake yale mafupi mkaamua kupiga nini? Aliwaambia msimpigie makofi yule mwingine wa kwanza ni nani? Kuna mtu anasema jamani mpigieni makofi. Mmepiga makofi, kuna kitu mmekiona kinatoa matumaini. Manake ni wewe mwenyewe. Na mimi niwaambie watumishi, ukipata platform kama hii umepata nafasi ya kujiuza mwenyewe, ya kuonyesha uwezo wako, ya kutoa matumaini kwa watu kwamba kweli kuna mtu anahangaika na shida zetu. Hasa hata kujieleza kwenyewe hujui. Hilo hapana.